Mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Swali, kwa nini ufalme wa mbinguni ni siri? Kwa nini iwe siri? Kwa nini iwe siri? Hilo ndio swali la msingi. Kwa nini iwe siri? Ujumbe wa mbinguni ni siri. Kwa nini? Kwanza, moja, ujumbe wa mbinguni ni njia nyembamba mno. Ni njia nyembamba. Mathayo 7:13-14, jitahidini kuingia. Anasema kwamba mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, bali mlango ni mwembamba na njia ni nyembamba na imesongwa sana iendayo uzimani. Angalia, njia imesongwa sana. Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Watu wengi hawapiti. Kwa nini? Wanaogopa dhiki, wanaogopa shida, kutengwa na ume zao, kutengwa na wake zao. Tunaona changamoto ya wanawake wanaokubali kuamini Injili ya utakatifu, namna wanavyopambana na ume zao, wanaopambana makazini kwao. Tunaona wengi wameogopa hii, wanawake wengi wamefichama, wamechutama, wameogopa kuingia kwenye dhiki, wameogopa kuingia kwenye shida kwa sababu ya changamoto ya mikutuo kutoka kwa ume zao, mikutuo kutoka kwenye makazi yao, mikutuo kutoka kwenye kazi zao, mikutuo kutoka kwenye ndugu zao. Kwa hiyo njia hii ndio maana inaitwa nyembamba sana na imesongwa sana. Kile wanachokishabikia wengi kina majuto mbele. Kile wanachokishabikia wengi kina majuto mbele. Kwa hiyo nataka nikwambie mwanangu, angalia kile ambacho wengi hawakipendi, tafakari na kuchukua hatua. Ndio maana Yesu katika Luka 13 mstari wa 24 alipoulizwa swali akasema, jitahidini kuingia, kwa maana wengi watataka lakini hawataweza. Wengi watatamani kuokoka, watatamani kumpendeza Mungu lakini hawataweza. Wengi watatamani kuacha mikorogo, watatamani kuacha mawigi, lakini dunia itawacheka. Watatamani kuacha maeleni na mapambo, dunia itawacheka, watarudi kule kule. Kwa nini? Njia ni nyembamba na imesongwa sana, inahitaji kulipa gharama. Kadiri siku zinavyosonga mbele, ndivyo inazidi kuwa nyembamba mno, inazidi kuwa nyembamba mno. Ijapokuwa leo makanisa mengi wamepanua hii njia, wamejitengenezea njia nyingine, wamejitengenezea wokovu wao, wamejitengenezea njia kwa uwepesi ili waweze kupita kirahisi. Lakini kwa nini ujumbe huu ni siri? Kwa nini ujumbe huu ni siri? Ujumbe huu ni siri. Kwa nini? Ujumbe wa mbinguni ni kwa wenye hekima ndio wanaoelewa. Wenye hekima ndio maana ni siri. Wenye hekima wanaelewa. Danieli 12:10. Danieli 12:10, Biblia inasema lakini wenye hekima ndio watakaoelewa. Wenye hekima ndio watakaoelewa. Bila hivyo huwezi ukaelewa. Wenye hekima ndio watakaoelewa, wanyenyekevu, wanyenyekevu wa moyo. Maandiko yanasema Roho ya Bwana Mungu juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga moyo waliovunjika, kuwatangazia mateka uhuru wao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Sikiliza, wanyenyekevu wa moyo, wanyenyekevu wa moyo watasikia na kuelewa katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Mathayo 25:1-10. Tunaona wapumbavu hawakuelewa. Wapumbavu hawakuelewa. Waliendelea ile wanawali wapumbavu na wanawali wenye hekima. Wanawali wapumbavu waliendelea na mifumo yao ya dini, waliendelea na wigi wanavaa na kanisani wanaenda. Waliendelea na shanga wanavaa, waliendelea na viduku wananyoa, waliendelea kabisa kufuata makundi, walipenda wahubiri wa kidunia, walipenda mipasho, walipenda kuhubiriwa vichekesho makanisani, huku wanaenda hawakuelewa chochote. Hawakuelewa chochote. Walikuwa wanaendelea kuhubiri, wanafurahia miujiza inavyotendeka. Wanafurahia kwamba haiwezekani Mungu amtumie mtu mwenye wigi, haiwezekani Mungu amtumie mwenye heleni. Kwa hiyo Mungu anatutumia, Mungu anakubaliana na wigi na maheleni, anakubaliana na hali tulionayo. Ujumbe wa mbinguni ni wa watu wachache tu, wa watu wachache tu. Ndio maana njia ni nyembamba na imesongwa sana. Waionayo hiyo njia ni wachache. Wengi wanaingia mlango mpana, kwa sababu wanaopita huo mlango ni watu wengi sana. Lakini namba 4, ujumbe wa mbinguni, ujumbe wa ufalme ni kwa ajili ya watoto, yaani wanyenyekevu wa moyo, walio tayari kujinyenyekeza na kujifunza, kama alivyosema katika Mathayo 11:25 mpaka 26, katika Luka 10:11, watoto wachanga walio tayari kunyenyekea, walio tayari kujifunza, wanaokubali kuzaliwa mara ya pili, wanaoachana na utu uzima, wanaoachana na utu uzima, wanaoachana na utu uzima katika dini, utu uzima katika wokovu, utu uzima katika maisha. Wanatamani kila siku wapate kitu kipya, wanatamani kila siku wabadilike. Kutulia na kujifunza neno, tena kwa unyenyekevu na kwa uvumilivu tu.
Hao ndio ambao ujumbe huwa ni siri kwao. Kwa nini? Kwa sababu wanajifunza kwa uelewa ili waweze kuelewa vizuri neno la Mungu vile limesema. Kwa sababu ni hatari sana, hatari sana kwa Wakristo wa leo, kwa sababu unaweza kusikia lakini usielewe. Unaweza kusikia lakini usielewe. Unaweza kuwa na macho lakini usione. Biblia inatuambia hivyo. Wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Angalia mfano punda. Balaam hakumuona malaika, lakini punda alimuona malaika. Balaam alizungumza na punda. Angalia, punda anamsemesha, anajibu. Angalia alivyokuwa amefumbwa macho, hata kufikiri kwa nini punda anasema, kwa nini punda anasema. Sikiliza, mtu asiyeenda shule ataelewa. Wasomi wa dunia, wasomi wa theolojia, wanasayansi na wataalamu hawataelewa. Lakini mtu asiyeenda shule ambaye anajifanya, ambaye amekubali kuwa mnyenyekevu, ataelewa. Lakini hawa wasomi watakaotumia elimu zao na dini zao na theolojia zao hawataelewa. Ili uelewe, weka theolojia pembeni, weka dini pembeni, weka elimu yako pembeni, elimu ya usomi na utafiti weka pembeni. Sikiliza Yesu anasemaje, ndipo utakapoelewa kile ambacho Mungu alimaanisha kwa habari ya ufalme wa Mungu. Biblia inasema mbegu nyingine zianguka kwenye udongo mzuri, zikazaa moja 100, nyingine 60, nyingine 30. Mwenye masikio na asikie.